Ni siku gani walipotuona tukaenda kule kuzuru tukaweka vichwa katika makaburi? Iko siku? Sasa tuabudu ibada gani? Mbona hawahitaji? Kwa hiyo itakuwa sisi tumeingia katika ziaratul quburi sharia, twazuru kisheria. Labda itasemwa kwamba lakini mbona katika makaburi mwaomba? Basi hiyo ni nafasi nzuri sana, nataka niifafanue hapa. Je, mtu anakatazwa kuomba kaburini? Nataka nimwachie nafasi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab mwenyewe, tusikilize maneno yake Sheikh mwenyewe. Hawa Wahabi asili yao ni huyo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab katika fatwa yake, nataja marejeo, nimeyachukua wapi haya? Nimeyachukua katika Majmu'atul Muallafat Al-Qismu Thalith sahifa 68, ambayo hutawanywa na chuo kikuu cha Imam Muhammad bin Saud cha Kiislamu katika wiki ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Kuna usbu'i kule, wiki moja ya maadhimisho. Sasa hebu fikiri wewe namna ndugu zetu hawa wanavyotukaripia ikifika mfungo sita tukaadhimisha Mtume, kumbe kuna Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ana wiki yake. Mtume na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, nani alifaa kuwekewa wiki ya sherehe? Kwa hiyo katika fatwa yake anasema, alipoulizwa kwamba je, kwenda kuomba mtu kaburini ni ushirikina? Kama tunavyoambiwa sisi twenda makaburini tukaomba, kwa hiyo ni washirikina. Akajibu katika mlolongo wa jawabu yake mpaka akafikiria kusema au yaksidu qabra ma'rufin au ghairihi yad'u indahu lakin la yad'u illa Allah mukhlisan lahu ad-din fa aina hadha mimma nahnu fihi. Hiyo ndio jibu alilolitoa. Asema au mtu anakusudia kaburi, kaburi ya mtu anayejulikana au kaburi ya mtu asiyejulikana, akawa anaomba mbele ya kaburi, lakini haiombi kaburi isipokuwa amuomba Mwenyezi Mungu ampe haja yake hapo kaburini, lakini haiombi kaburi. Sisi ndio tufanyavyo Waislamu. Kwani sisi tukienda pale kaburini tunasema shekhe, mimi nimekuja nifanyie hivi? Ndio tufanya hivyo sisi? Sisi tumuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kwa baraka za shekhe huyu, na baraka ziko, baraka Waislamu zipo. Huo ni uwanja mrefu, ni uga mkubwa, lakini baraka zipo. Kwa baraka ya shekhe huyu nipe kadha, nifanyie kadha, hiyo iko. Sasa Shekhe Muhammad Abdul Wahhab asema kama mtu kakusudia kaburi kwenda kuomba, lakini pale hendi omba kaburi isipokuwa amuomba Mwenyezi Mungu, fa aina hadha mimma nahnu fi, yuko wapi huyu na wale tuwatakao kwamba ni washirikina, kwamba huyu si mshirikina. Hayo ni maneno ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwamba wanaoomba pale kaburini sio washirikina. Kuna ushahidi mkubwa zaidi ya huo.
Mafahim.
Yeah? Rudia sehemu hiyo. Au yaksidu qabra ma'rufin au ghairihi, hiyo lugha ya Kiarabu. Yad'u indahu lakin la yad'u illa Allah mukhlisan lahu ad-din fa aina hadha mimma nahnu fi. Nimetaja kusudi kitabu. Kwa hiyo hicho kitabu kama kitapatikana na hamna maneno haya, basi nije nisutwe mbele ya watu kama hivi tena, niviziwe wala nisiarifiwe, niviziwe. Kitabu ndiyo hiki, sahifa uliotaja ndiyo hii, wiki ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhabi. Haya, mbona hamna? Namtaka huyo aje nacho siku moja. Kwa hiyo akasema, au mtu anakusudia kaburi ya mtu anayemjua au mtu huyo hamjui, akawaenda omba, lakini haiombi kaburi, amuomba Mungu, ya Rabbi nakuomba kaburi, lakini yuko kaburini pale. Yuko wapi huyu na wale tuwasemao ni washirikina? Maanake ni tofauti, huyu si mshirikina, maana haombi kaburi. Imeeleweka eh? Haya, tunasogea kidogo katika kutaja kisa ambacho tutawataja masheikh na vitabu, kisa ambacho kimo katika vitabu vya masheikh hao. Bedui mmoja alikuja kabrini kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipofika pale katika kaburi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, assalamu alayka ya Rasulallah, sami'tu Allah yaqul walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwaban rahima waqad ji'tuka mustaghfiran li dhanbi mustashfi'an ilayk. Huyu bedui alipofika pale kabrini, kwanza alitoa salamu akampa Mtume. Baadaye amwambia Mtume, nimemsikia Mungu mimi katika msahafu. Hiyo aya aliyoitaja ni ya Suratun Nisa aya 64. Suratun Nisa aya 64, kwamba lau wao waja wanadamu walipozidhulumu nafsi zao kwa kufanya maovu, wangelikujia wewe Muhammad wakamtaka msamaha Mola wao, na wewe ukawatakia msamaha, Mungu angeliwasamehe. Yule bedui baada ya hivyo akatoa beti zake pale pale, akasema, ya khaira man dufinat bilqa'i a'dhumuhu fataba min tibihinna alqa'u wal akamu nafsi alfida'u liqabrin anta sakinuhu fihi al'afaf wa fihi aljud wal karamu. Amwambia Mtume, bora ya ambaye imezikwa katika mawanja mifupa yake ikatibika kwa uzuri wa mifupa hiyo, yakatibika mawanja na vichuguu vikatibika vikawa vizuri. Nafsi yangu ni ukombozi kwa kaburi ambayo wewe uko hivi sasa. Kaburi hiyo ndani yake mna kujichunga na haramu, mna ukarimu, mna kutoa. Anamkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule Aarabi akaondoka. Alikuwako bwana mmoja pale ndiye alieleza kisa hicho. Yule bwana akaoteshwa, Mtume akamwambia yule bwana, ilhaqil a'rabiyya fabashiru anna Allah qad ghafara lahu. Upesi nenda kwa yule bedui, mpe habari za kufurahisha kwamba Mwenyezi Mungu amemsamehe. Sasa hapa tunapata ushahidi kwamba kumbe unaweza kwenda kaburini ukalia, ukaomba, kumuomba Mola wako, kama huyo ni mtukufu basi akusaidie mbele za Mwenyezi Mungu kukuombea. Sasa nitaje kisa hiki kina nani wamekitaja ili wenye vitabu wafaidike na kwenda kukitafuta. Amekitaja Sheikh Abu Mansur As-Sabbagh katika kitabu chake Ash-Shamil. Amekitaja Al-Imam Nawawi katika kitabu chake Al-Idah. Amekitaja Ibn Kathir, huyo anayemtegemea katika tafsiri yake Ibn Kathir, wakatazame aya ya 64 sura An-Nisa. Sawa? Amekitaja Sheikh Abu Muhammad bin Qudama katika Al-Mughni. Amekitaja Sheikh Abu al-Faraj bin Qudama katika Sharh al-Kabir. Amekitaja Sheikh Mansur bin Yunus katika Kashaf al-Qina'. Hiki ni katika vitabu mashuhuri vya madhhabu ya Imam Hanbali huko watukako. Kwa hiyo ndio maana sisi pale kabrini na sisi tunasema ala ya Allah binadra min al-ayn ar-rahima tudawi kullama bi min amradin sakima ala ya bakhta man zarahum bisidqi wandak ilayhim multani kullu matlub tayassar. Lilifanywa na bedui na waliokinakili kisa hiki hawajatajapo kwamba ule ulikuwa ni ushirikina. Sawa.
Sijui nimechoka nimalize.
Mpaka kuita leo.
Haya, amepokea habari ijayo Al-Baihaqi wanamjua, na Ibn Qutaiba wanamjua, kutoka kwa Malik qala asaba an-nasa qahtun fi zaman Umar bin al-Khattab فجاء رجل إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله استسق لأمتك فإنهم قد هلكوا. فأتاه رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام فقال ائت عمر فأقرئه مني السلام وأخبرهم أنهم مسقون. Kisa hiki ninachokitaja, habari hii imepokewa, yani imesemwa na Al-Baihaqi na Ibn Abi Shaiba kutoka kwa Malik. Amesema katika wakati wa Saidina Umari ulipatikana ukame, akaenda mtu mmoja kaburini kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Yule mtu akasema, ya Rasulullah, e Mtume wa Mungu, watakie mvua umati wako, wao wameangamia. Baada ya maneno yale akamuota Mtume sallallahu alayhi wasallam usingizini, na akaambiwa na Mtume, muendee Umar bin al-Khattab, nisalimie, mpe habari kwamba watapata mvua. Salamu hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ushirikina. Mtume angetoa salamu za kupata mvua? Nini Waislamu kudanganywa tu. Alafu mtu anasema wanaamrishana kuzuru makaburi, kuabudu makaburi. Sema tunaabudu vipi? Tujadiliane katika namna ya kuabudu, sio kusema kwa maskani maneno yao. Sasa nataka nimalizie katika thawabu za Qur'ani kumfikia maiti, sababu leo tuna maiti tu hapa, ni mtaa wao huu, kwa maneno pia yao. Je, tukisoma Qur'ani, zile thawabu za Qur'ani zinamfikia maiti? Hawa ndugu wasema hitima haina maana yoyote, ukisoma Qur'ani haina maana yoyote. Sasa hapa nataka nitoe ushahidi wa kitabu chao hiki, tumsikilize shekhe wao asemaje na wao wanasema nini. Sawa? Hiki kitabu chao kinasema hivi: lau qaraa fi baitihi wa ahada.